Najua kila mtu iko na ukweli yake kuhusu venye anaona mai dunia. Ukizaliwa unakia tafuta ukweli yako. Ukiamua kukuwa na nchi yako, kukuwa na uongozi yako, kukuwa na kanisa yako, kukuwa na kila kitu chako, vile njo uliamua. Mungu hana vya kufanya tena, wewe njo uko na vya kufanya, kwa sababu wewe njo mwamuzi wa huyo Mungu. Ulizaliwa mwa hii dunia ili ufanyeje? Kama ni kuua roho yako njo utaongea nayo utengeneze mauaji. Kama ni kutengeneza kila kitu chenye wengine wanahitaji, ni roho yake itaamua na kitengeneza. Mie vyenye niko naona biko napitikana mwa hii dunia ni kupenda yenu. Mie sina vya kusema. Mie niko wa kusema ili mutatue tatizo, siko wa kusema ili aba baganye, aba batwale kikombe, aba bakuwe yulu ya wengine. Hapana. Mie ni wa kusema ili dunia ikuwe nchi moya na watu watumie vya mudunia bure. Pale njo vita haziko. Ndugu mtazamaji, kama uyafikiria kwanza pale na kufikiria kwa hivi yenyewe kunasema ni kujitoa ili unisikie, sikukaze ili unisikie. Kama unataka vita ziishi mudunia, kukamata silaha munaenda pambana, sio kumaliza vita, ni kuendesha vita. Kukataza vita ni kuacha silaha, munaacha vile vyenyewe vinatuma munapambana, munajitoa ndani ya vita. Masikilizano njo kitu nguvu, njo neno ya nguvu kuliko neno zingine zote. Mkielewana munazala, nazala watoto, mkielewana munajenga manyumba, mkielewana munatia mainchi, munatia ba serikali, munatia maentraînement ba soda, munafanya vile vitu mko nafanya. Hilo njo kuelewana kwenu. Na mimi ukweli yangu ili muelewane, mutoke mwenye mko navyo, tujenge dunia yenye haina vita. Itawezekana. Mwamuzi sio mie, mwamuzi ni wewe. Mie na wewe nakwambia wengine gisi tunaweza amua tunajenga dunia kwa mzuri kuhusu sisi watu, ni kuamua yetu. Ndugu mtazamaji unanisikia, hii dunia tukiijenga mikiwa manyumba za mzuri tu, sio wote tukitumika bure, imeingia nyumba za mzuri tu, na kila katikati ya nyumba tumetia moti ya tunda, na watu watakuwa na kata matunda wanakula, hapana bakuuzisha. Na kwa sababu pale makuta itakuwa haiko, kwa sababu mwenyewe wao tuletea makuta anapenda tuwane. Makuta ni kamba, na hiyo kamba kuko wenye banaikazaka banairegeza. Bakiikaza njo tunapata shida. Bakairegeza tunapata kila kitu. Me tumevipata munjia yenye haikwayo. Nikiwaelezea gisi dunia tunaweza ibadilisha. Kwangu dunia ni paradiso. Kisha akili yenu njo adui ya dunia. Manake muko unafanya vitu vyenye vingefanyika kwa sababu nyie muko na haribu. Ndugu mtazamaji unanisikia, ukielewa mzuri, dunia njo paradiso. Watu wakitumia bure, wakitembea kwa moto za bure, wakiishi manyumba za bure, hiyo mateso yako imeisha, ya kupanga nyumba, ya kulipia watoto masomo, nini na nini, vile vitu vimeisha. Mkiweza nielewa vizuri, dunia ni paradiso, mshaharibisha.